Okay, mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kukuletea mambo amazing ambayo yanapatikana hapa ndani ya Rock City Mwanza, ni ndani ya usiku wa Miss Lake Zone.
Pendo, najua tukishapita hapo, lakini sio mbaya, ukapita hapa tukasema Mungu awabariki sana, kwa sababu you done a very good job kwa ajili ya kuelimisha watu, kuwakumbusha watu what they want to do, na siku zote mmekuwa wana Mwanza, mnatubariki, mnatupongeza na mnatupa heshima.
Tuko na Jackline WOLPER ukiongelea miongoni mwa wanadada waigizaji ambao wamejikita zaidi katika kujiendeleza kwenye suala zima la ujasiriamali. Lakini tunampa pongezi kubwa sana kwa niaba ya Global TV, kwani amerejesha heshima ya tasnia ya mafundi cherehani wote Tanzania kwa kubuni mavazi amazing na peke yake.
DJ Jacko is the best, yo. Wengi mnawajua hawa na tumeshafanya event nyingi, wanatokea mara nyingi, lakini leo sio mbaya, mtawapa heshima zao.
Hey, naamini ile vazi umeribuni mwenyewe
Wakati wanajitokeza, pia ningependa kuchukua nafasi hii
Yeah, sana tu.
kama kawaida yako.
kutoa heshima ya pekee kwa Mheshimiwa kiongozi wa RPC wa Mwanza, kaka yangu, rafiki yangu sana
Last time niliona post yako umemposti Rihanna, alikuwa amevaa vazi kama la parachuti fulani hivi amazing. Si kama idea hiyo umeitoa kidogo pale?
No, Rihanna hajawahi kuvaa hii.
Msangi. Naomba nyosha mkono tu hata ndugu zangu wakuone, au asimame tu muone jamani.
Hii ni idea yangu, lakini pia
Huyu ni RPC wa Mwanza, kaka yetu Msangi, mtu wa upendo sana, mtu wa watu.
Rihanna nilimposti kwamba ni mtu ambaye anapenda kuwa peke yake,
Unique kama wewe.
Lakini pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na kumtuma au kumwagiza au kumuomba mama yetu atuwakilishe daktari kwenye shughuli hii, lakini pia amemwagiza au amemwomba mama pia awepo, mke wake Mama Mongella.
unique kama mimi. So nikasema like msije mkashangaa Miss Lake Zone nikawa zaidi zaidi ya Rihanna, the way anavyopenda kuwa tofauti, kwa sababu mimi napenda sana kuwa tofauti. So nikawa nimemwongelea Rihanna as in angekuwa hata star wa Tanzania, I'm sure angekuwa anavaa kwangu.
Tafadhali naomba usimame wakuone, mke wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Mwanza, sorry.
Rihanna, Cardi B, Lady Gaga wangekuwa wanavaa kwangu, kwa sababu wale wanapendaga tu kutoka wao kama wao, yani you know.
Mama Mongella sijui yuko wapi, hatujamuona hapo. Yupo Mama Mongella? Hujaonekana, naomba mpigie makofi alipo popote tafadhali.
Kwa hiyo ni watu ambao na admire na ninapenda kwa sababu the way wanavyovaa najiona mimi.
Asante. Asante. Yes.
Okay, ukiangalia katika tasnia ya upande wa filamu, wasanii wengi wa kike wamejikita katika biashara za kuuza nguo tu na viatu na pouches, lakini wewe unaonekana uko unique kwa kitu ambacho unakifanya.
This is Team Jembe. Hawa ni vijana wenu mnaowasikia kila siku. Hatuna sababu wala muda wala hatuna muda wa kuongelea mmoja mmoja, lakini wameniomba niwashukuru kwamba mmekuwa mkisupport kazi yao
Unadhani ni kwa nini, au ni kigumu, au sababu ipi ambayo unafanya wewe biashara unayoifanya unajikuta uko peke yako mmoja, lakini tofauti na wasanii wengine?
Actually wao sio kama wanafanya vibaya, wanafanya kile kitu wanapenda.
siku zote, vipindi mbalimbali kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini vile vile promotions mbalimbali.
Kwa hiyo kwa sababu mimi labda napenda zaidi na naongelea zaidi na naipa kazi yangu promo, labda ndio maana watu wanaona kwamba nafanya kitu cha tofauti, lakini pia wao wanafanya kile kitu ambacho wanakipenda, wanaamini kwamba wao wanapenda na wanaweza.
They are very young people, na mimi kwenye maisha yangu nimekuwa nikiwa na dream ya kuendeleza maisha ya vijana wenzangu, kucreate ajira na vile vile kutimiza ndoto za vijana wenzangu. This is what I've been dreaming and my dream is coming true, na napenda sana kwamba I'm living my dream, na nawamotivate kila mmoja wenu kwamba live your dream.
That's why hata mimi naamini kwamba nafanya kitu nachokipenda na nakiweza. Mimi hapa sasa hivi kuanzia nianze kwenye kuingia kuwa fundi cherehani, nakosa sana usingizi, nalala kwa shida kwa sababu muda mwingi niko online, umeelewa, naangalia wenzangu wanafanya nini, kwa sababu ni kitu ambacho napenda, umeelewa, naangalia wenzangu wanafanya nini, mimi nifanye nini, nibadilike nini, nifanye kitu gani.
This is my dream. Naomba mwapigie makofi. This is my dream team. Jembe ni jembe, team Jembe. Wapigeni makofi tafadhali. Oh yes. Asante. Asanteni. Shabash! Naomba nirudishe mic kwa wahusika kwa sababu nimeongea sana nje ya utaratibu walionipa, lakini Mama Juti pamoja na Nati, Nati njoo.
Kwa hiyo unajikuta masaa yangu nikilala masaa mengi zaidi ni masaa 5.
Njoo kwa huko.
Na
Though bado sijatoboa.
Yes. Mama Juti pamoja na Nati, these are my only beautiful and amazing talent ambazo nimekuwa nikijaribu kuzigrow kwenye industry ya
licha hivyo, sorry, wasanii wengi ama tukiona mamodels ama watu maarufu wanapenda kutumia jina mimi mwanamitindo, mwanamitindo, lakini wewe kwa nini unapenda kutumia neno mimi fundi cherehani? Ni kitu gani ambacho kinakuhamasisha mpaka unaamua kutumia hilo neno, tofauti na wengine ukiona hawezi kutumia unaona bani jina fulani hivi la kimaskini hivi baya baya, ukitumia fundi cherehani unajishusha?
media, lakini pamoja na utangazaji. Kwa hiyo naomba mwapokee, ni vijana wangu hawa, nimekuwa nawaongoza na kuelimisha na kuwasogeza mbele.
Actually mimi ni star, ni mtu mkubwa ambaye najulikana na watu wengi wananiangalia, sawa.
Tafadhali naomba mwapokee kwa upendo, kwa sababu ukimpokea mwenzako akaenda mbele, na wewe unapata faida zaidi. Mungu anakubariki.
So
These are beautiful people, ni watu wema sana and they have a talent.
kwa star au mtu ambaye ameshajiweza, anaamini kwamba akifanya fundi cherehani inamshusha.
Naomba mwapokee tafadhali, muonyeshe mikono, waombeni wana Mwanza wawapokee. Oh yes.
Lakini pia nilikuwa naumia sana, hivi kwa nini kazi ninayoipenda mimi au kitu ninachokiamini mimi hakina kipaumbele,
Wapigeni makofi tafadhali. Asante. DJ Jacko is the best, yo.
All right.
akisifiwi, akionekani, yani watu hawako proud kusema kwamba mimi ni fundi cherehani.
Sawa sawa. Jamani, naomba nichukue nafasi ya pekee kumleta kwenu Barnaba Boy Classic kwenye stage.
Umeelewa? Hakuna kitu kilikuwa kinaniuma kama hicho, kwamba like kitu ninachokipenda mbona
Mapenzi yanauma,
hakifanywi kama vile ninavyotaka. Kwa hiyo kwa kuwa mimi napenda na ninaelewa kwamba nini maana ya fashion, watu wasioelewa wanaamini kwamba
yani ni mchuzi wa pweza, yani najiweza na namkoleza kisawasawa, akitaka dogi style, miguu juu, mikono juu, na nikinogewa na kelele raha ya simu
nguo ya redmade haishonwi. My friend, nataka kuambia kwamba Watanzania, umeona ile China, umeona sijui Uingereza, sijui Paris, vitu vinavyotoka Uingereza, vinavyotoka China, vinavyotoka Paris, mimi hapa WOLPER nataka vitoke Tanzania.
mwanzo niaje DJ. Everybody say yeah, yeah.
Mtu wa Paris, mtu wa China aiongelee Tanzania kupitia mimi.
Wow, wow, wow. Mikono juu namna hii. I wanna see the love, baby. Yeah.
Kwa hiyo vile viwanda Unavyoviona.
Nairobi, light on my life.
Ile sio kiwanda, sio kina, no, yule ni fundi cherehani.
The only one I ever think with the smile so bright.
Mtu tajiri hawezi kuwa na kiwanda kama hajashona kwenye cherehani.
My soul. Every day I want to whoa, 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 whoa.
Kwa hiyo wanadanganyika wasiojua kwamba ni viwanda, lakini kiwanda ni cherehani.
I cannot deny just feeling my feeling. Yeah, gonna make a brighter the ordinary sex over nature.
Ndio maana kuna siku niliongea nikasema natamani serikali ione kipaji changu, ione nini nafanya, isupport.
You know you are brighter than the moon, brighter than the sun, love just the way you. And everybody sing, you are my African queen.
Lakini kupitia mimi Watanzania wajivunie kwamba mimi nafanya nini.
And you take me where you never be.
Kwa hiyo kwa kuwa sijasapotiwa, nitajisapoti mimi mwenyewe na nitaweza na nitafanya, na nikishafanya, nikishatengeneza watu watanisifia.
DJ hara hara hara. Mwanza ni aje? Inakuwaje? Mapenzi yanauma.
Hongera sana.
DJ tuanze namba 2.
Kwa naamini fundi cherehani ni kitu kikubwa sana kwenye dunia, lakini Tanzania bado haijatambulika.
Wangapi wanamsimia cha usiku hapa? Tuna moja, si ndio?
So nitafanya itambulike.
Hongera sana.
That's my dream na lazima nifanye.
Hongera sana. Takriban mwezi mmoja kwenda miezi miwili ulikuwa haupo, ulikuwa unaonekana huko Nairobi ukipost picha na mara unaonekana huko nje, huko Marekani na kadhalika.
Soda. Hizi tuna mdomo utaulizwa wewe unaropoka.
Kuna tetesi kwamba ulikuwa kule umepata mtu kakufungia, na wengine wakawa wanasema kwamba kuna bwana ambaye ndo anayekupa jeuri na mtaji na kila kitu.
Yataka gorofa. Mumeo nimelala ndani wanataka toka.
Hii unawaambiaje wale ambao wanasema hivyo, aidha wanazusha au labda wanaongea kujifurahisha?
Unajua mtu yeyote
Ndio maana nyumbani kwetu lazima na tamaduni zetu mwiko kutoa.
akiwa ni shabiki au ni hater, anapoona unafanya kitu kwa siri, ajue unafanya nini, anatamani ajue unafanya nini.
Kwetu vimini wanakataza kwenda kwa miziki mixa vibao kata.
Lakini nafikiri kuanzia huu mwaka uanze, watu wote wameona kwamba mimi sitaki mambo yangu yajulikane sasa hivi.
Tuime wote cha usiku baby, maana napenda na wengi epo
Kila kitu nafanya chini ya maji, yani nafanya vitu siri sana.
upendo si kitu baby, usije niacha steady.
Kwa hiyo wataongea kila wanachoweza ili mradi watake kujua WOLPER anafanya nini, WOLPER yuko na nani.
DJ hara Mwanza bado kama mmelala hivi, si ndio? Mmelala bana, mimi niondoke bana.
Lakini nataka niwahakikishie kitu kimoja, hawatajua nafanya nini, hawatajua nipo na nani, ila watakuja kuona WOLPER yuko wapi
E bana, kwenye life watu wengi wana fake, yule wa nyuma separate. Maisha siyo lazima kudeti. Come on, kama ni gari kwako nimefunga, na pendo langu kwako waliele, kwako si eti wala si fake, siko true.
na kwa nini yuko wapi. Sababu zote. Maisha yangu ni kama series. Naamini sasa hivi ndo kwanza niko episode ya kwanza,
Mikono juu, mikono juu Mwanza. Tunapo
lakini na episode nyingi sana,
nataka nisikie sauti zenu.
na ndio maana napenda kukaa karibu na wasichana wanaoanza.
Kwenye life watu wengi wana yule wa nyuma
Sitamani niliyopitia mimi wapitie wao.
maisha siyo lazima kudate na videnti. Come on, sing.
Nimekuja hapa, nimetoka mimi shule.
Kama ni gari kwako nime, na pendo langu kwako waliele, kwako si eti wala si fake, siko true.
Mimi Nairobi niko shule, hakuna mtu anajua. Lakini nimeacha, nimekuja kwa ajili ya wasichana.
Ndipo na wa sing najua ushamizwa.
Kuna kitu natamani wale wadogo zangu ambao hawajanifikia mimi
Tunapo ndio?
wafanye.
Ayama sing walisaliti hisia zako mpenzi wangu, mwisho siku siwasikii.
Makosa niliyofanya mimi wasifanye, lakini watawezaje bila kuwaambia, bila wao kujua?
One more time, ila song, sing it.
Ipo siku nitataka wajue, nitataka wasifanye nilivyovifanya mimi.
Sing it one more time. Sing it one more time. Sing it one, two, louder.
So sitaongea, lakini kifupi nimeenda kwa ajili ya kuendelea kuongeza ujuzi wangu wa kushona,
Don't call me lover. Don't call me. What? Don't call me lover boy. I am a. Sijasikia kule nyuma wote. Don't call me lover.
na naamini ndoto yangu East Africa,
Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy.
kila nchi, Kenya, Uganda, South Africa, yani Afrika nzima, lazima mimi WOLPER nitambulike.
You know. What? No, baby. Binadamu nia sio kama napenda.
Asante sana.
Lazima niwe na ofisi.
Thank
Au kama
My second home ya kuwa na ofisi ni Kenya.
you so much.
wengine wanakuja kumtumia angalau siku hizi wananunua.
So mtarajie second office iko Kenya na itakuwepo, lazima, sio ombi, lazima.
Yeah. Washenzi bora mumalize na kutulia.
Okay, asante sana. Mtazamaji wa Global TV, hiyo ilikuwa exclusive na Madam Jackline Wolper. Tunamheshimu sana kwa vile ambavyo anafanya siku zote. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa kweli mtu ambaye unaona amejikita katika kuleta mabadiliko kwenye chochote kile, ni lazima tumheshimu sana.
Mapenzi
Naitwa Catherine Kahabi, nimevalishwa na Whitney Fashion ambaye anapatikana hapa jijini Mwanza, maeneo ya Deluxe.
ila sing it. Sing it one more time. Sing it one more time.
Ukifika pale utaona duka lake limetazamana na Deluxe Hotel. Basi ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana.
Don't call me lover. Don't call me lover, lover, lover.
Thank you so much. Naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Sande Bushiri. Asante sana.
By the way, bila kusahau, Lazima unipe promo of course.
Tunarudia.
Okay. Wale ambao mnataka mambo ya fashion show nini, karibuni.
Nimejivalisha mwenyewe.
Amejivalisha mwenyewe, of course, amejivalisha mwenyewe. Kwa hiyo wanaotaka fashions kama hizi wakaribia wapi?
House of Stylish.
Karibuni sana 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 sana. Asante sana, asante sana.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Global TV Online ni TV yako ya mtandaoni ambayo inakupa taarifa zote muhimu na matukio yanayotokea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Mtandao wetu wa waandishi umesambaa kila kona ya dunia kuanzia London, Uingereza, Kinshasa, DRC, Nairobi, Kenya na Washington, Marekani. Hiyo yote ni kukusogezea wewe mtazamaji wetu habari kwa haraka na ufasaha zaidi. Endelea kusubscribe na kufuatilia Global TV Online ili uwe wa kwanza kupata uhondo wa taarifa za ulimwengu.